Ughaibuni huko imekuja kuja kwetu huku, lakini Bongo Flava, ile Bongo Flava, hivi ushae kusikiliza ile ngoma ya Daz Nundaz? Ni ngoma fulani hivi unaona kabisa ni Bongo Flava halisia, si ndio eh? So heshima sana kwa wasisi ambao wamefanya mziki huu leo hii watu wanapiga hela nyingi sana, watu wanajenga, watu wanaheshimika, watu wanapata thamani kubwa kwa kila kitu ambacho kinaitwa Bongo Flava, si ndio? 11 dakika 19 kwa saa Afrika Mashariki. Time nzuri kabisa hii hapa. Unajua bwana, katika jiji la Dar es Salaam hii au dunia kwa ujumla bwana, mastaa lazima wawe na kila kitu ambacho kinakuwa kinafanyika. Kila siku lazima litokee jambo. Yaani uzuri wa neno entertainment linakaa kwenye sehemu nyingi sana. Humu ndani linakusanya wachezaji mpira, humu ndani linakusanya waruka sarakasi, waimbaji, ma MC, yani watu wote ambao wanajua kabisa kama wanakaa katika entertainment, sisi lazima tudili nao. Sasa moja ya story kubwa ambayo tamani nikupatie sasa hivi au tuanze nayo, ni story ambayo inamhusu Idris Sultan bwana. Watu wengi tunamfahamu Idris Sultan kupitia lile shindano lilikuwa linaitwa kwa jina la Big Brother Africa, si ndio? Watu wengi tulianza kumfahamu kule, tukaja tukaanza kumuona katika utangazaji kidogo, akaingia katika uigizaji, sasa hivi amekuwa influencer pia, anafanya harakati zake nyingine za kimaisha ambazo yeye mwenyewe anazifahamu na zinampa riziki kweli kweli. So kupitia hayo yote ambayo Idris Sultan anafanya bwana, moja ya jambo kubwa sana ambalo siku ya leo kila mtu naamini kabisa atakuwa amempongeza kwa kile kitu ambacho amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram is Idris Sultan. Kulikuwa kuna picha ya dereva bajaji mmoja ambaye alimweka picha yake nyuma. So Idris Sultan bwana akaa kama ile jambo ambalo limetokea pale kama amelikuwa surprise nalo kwamba ameona kama ni heshima, ameheshimishwa. So naye pia ameamua kurudisha fadhila kwa huyo dereva bajaji. Na miongoni mwa vitu ambavyo alivyoviandika Idris Sultan, pia hata Haji Manara nimeona jana kupitia Instagram yake naye pia aliposti miongoni mwa watoto ambao walikuwa wanaiga ile anavyopresent akiwa katika yale siku ya wananchi au kipindi kile yuko Simba Day ile sijui nini na nini. So akawa amependa na akawa anasema kwamba anahitaji connection ya yule mtoto aweze kumpelekea zawadi katika ile shule yake. So Idris Sultan ameamua kufanya hili jambo ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu: mwenye hii bajaji nataka apate full tanki, bando la internet la mwaka mzima, lakini pia ameorodhesha baadhi ya kinywaji, lakini pia na bidhaa nyingine ambazo yeye kama balozi, lakini pia amesema kwamba atamfungulia benki account, lakini pia atamwekea kianzio cha shilingi 200,000, lakini pia amesema atafutwe na afatwe na gari ya aina ya Harrier ikiwa na dereva apelekwe popote anapotaka kwenda kwa siku hiyo. So ni kama amerudisha fadhila fulani hivi. So na yeye mwenyewe akisema kwamba naomba nimjue huyu mwenye hii bajaji, kwa sababu unajua watu wanafanya kazi na wananchi ndio watu wenye kusapoti na wenye kujua kwamba fulani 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 tunampenda, fulani hatumpendi, fulani hivi. Unajua mashabiki ndio tunaofahamu kwamba okay, huyu sasa tumpeleke mjini, huyu tusimpeleke mjini, huyu tumwache tumrudishe. So shout out sana kwa Idris Sultan kwa kitu ambacho amekifanya kikubwa sana ndugu yangu, kwa sababu ukiona mtu anakuheshimu na wewe muheshimu hata kwa kidogo. Unajua kama mtu ni shabiki yako hajawahi kukuona, hakujui, anakufuatilia tu kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram au tu kupitia kipindi kile huko Big Brother au alikuwa anakusikiliza kwenye radio, so akaamua kukuchukua picha yako, akaipiga picha akaposti, so akaiweka katika mitandao ya kijamii au akaiweka katika biashara yake. So oya, ni kitu heshima sana kubwa. Hata mimi mwenyewe ikitokeaga siku moja lazima nitafanya jambo kubwa sana. So kama unajijua na wewe una jambo langu huko popote pale ulipo, jamani niambie tu, na mimi sina budi kufanya kitu kikubwa sana ambacho nitakufanyia kwa kweli, kwa sababu ukiona mtu anaheshimu kile ambacho anakifanya, hajalishi kwa mimi natangaza, hajalishi kwa wachezaji mpira, waigizaji, ma MC. So ukiona mtu anakuheshimisha na kuweka picha yako ndani ya bajaji yake, ana vitu vingi sana vya kuweka. So kama tumsupport kidogo kitu ambacho anakifanya. So shout out sana kwa Idris Sultan kwa jambo kubwa ambalo amelifanya ndugu yangu, kwa sababu si haba, umeweza ndugu yangu. Lakini another story inamhusu D Voice, D Voice, si ndio, kutoka WCB pale. Huyu ni miongoni mwa wasanii ambao sijui ni mweke wapi kwa sasa hivi. Unajua tunapozungumzia D Voice, nikimweka kwenye singeli sawa, nikimweka katika mziki wa kawaida anakaa. Ukiangalia ile Bam Bam, ukiangalia nani turudiane, ni ngoma kali sana ambayo D Voice amefanya na wasanii ambao wanaimba mziki ya kawaida, lakini kwenye singeli ndio watu wengi tumeanza kumfahamu huko D Voice. So yeye bwana, siku ya jana pia naye aliamua kurudisha kwa jamii kwa kidogo ambacho alichokuwa nacho maeneo ya Mwembe Yanga. Unafahamu kabisa D Voice yeye bwana ni mzaliwa wa Temeke kule, ameishi Temeke na mziki ya haso zake ameanzia Temeke. So yeye ameamua kurudisha kwa jamii kwa marafiki zake wa dhati bodaboda pamoja na madereva bajaji.
au madereva pikipiki pamoja na madereva bajaji. Yeye ndo ameamua kurudisha huko kwa sababu amesema kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anatumia sana katika harakati zake za muziki. So pikipiki alikuwa anatumia sana, bajaji alikuwa anatumia sana. So ni miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anatumia kweli kweli, kwa sababu ukiangalia hivyo vitu vyote ambavyo amevifanya, hao wote ni watu ambao wanagusa jamii, kwa sababu sasa hivi ukipanda pikipiki, kuna miziki unaisikia, madereva pikipiki sasa hivi wana radio, kwa kuna miziki unaisikia wasanii tofauti tofauti. Pia kwenye bajaji, bajaji zina radio. So hao ndio watu ambao wanasupport muziki ambao wanafanya D Voice, naweza nikasema kiupaka wa asilimia kadhaa, sababu singeli wa mashabiki zao wengi ni dereva bodaboda, vijana mtaani, lakini pia hata wakina mama sasa hivi. Lakini singeli imekuwa ni kubwa sana. Lakini shout sana kwa katibu mkuu wa Baraza la Sanaa, lakini pia kumradhi, ni katibu mkuu wa Wizara Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa. Umeona kabisa ameandaa ile tamasha kubwa la kuipeleka singeli kimataifa kabisa. Lakini pia tutoe shout sana kwa viongozi wote ambao wanachukua wasanii wa singeli na kuwapa heshima katika mikutano mbalimbali, matamasha mbalimbali. Na sasa hivi imekuwa ni kawaida singeli inapigwa paka mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona mara kibao akina Dulla Makabila wanaimba singeli mbele ya marais wote. Umeona kina Msaga Sumu wanaimba singeli. Sholo Mwamba alishaye kumchezesha hayati John Pombe Joseph Magufuli singeli. So tunaona kabisa singeli sasa hivi ina nafasi kubwa katika mziki wetu huu hapa Tanzania. Na ni sio Tanzania tu, sasa hivi paka wazungu. Tumeona Swizz Beatz alikuwa anacheza ngoma za Meja Kunta. So kwa kitu ambacho amefanya D Voice ni heshima kubwa sana kwa kurudisha kwa jamii unachokipata, kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri maishani kama kutoa alafu ukatoa kwa watu ambao hawajui kila mtu ana nyota gani au ana riziki gani kwa siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mtu ana imani yake. Umetoa kwa watu wengi, na yeye mwenyewe kwamba anakuambia kwamba ametoa mafuta kwa kila mtu ya shilingi 10,000. Sasa utaona kwa pikipiki mafuta 10,000 means kwamba umemsaidia yule mtu kutumia kwa siku nzima, na kwa bajaji pia na maana ni lita mbili hizo tatu kasoro. Kwa hiyo utaona kabisa mafuta yalivyokuwa juu, afu mtu akakuwekea wese la 10,000 kama nilivyo bodaboda, amekupiga pushi ya fulani hivi kubwa sana. So kitu ambacho amekifanya D Voice ni heshima kubwa sana, ambapo mimi mwenyewe nampa shout sana kwa kurudisha kwa jamii, kwa sababu Temeke ipo kwake, Temeke iko mabegani kwa D Voice, na ndio sehemu ambayo ametokea D Voice, si ndio? Anaanza story bwana, inamhusu si mwingine huyu hapa anaitwa Ali Salehe Kiba. Ali Kiba bwana. Ali Kiba bwana, tunafahamu kabisa mafanikio ambayo alikuwa nayo kuanzia zile ngoma ambazo amezitoa, Nakshi Nakshi Mlembo, Cinderella, Pet Girl, Njiwa. Ana nyimbo nyingi sana Ali Kiba ambazo amezifanya mpaka kufika katika Utu na Utulivu, kufika kwenye Aje na ngoma nyingi ambazo unazifahamu za Ali Saleh Kiba, si ndio? Yes. Sasa kitu ambacho Ali Kiba bwana amekizungumza kwamba adai kwamba alikuwa anamuogopa sana Mr Blue kwa sababu Mr Blue ndo alikuwa star kwa kipindi hiko. Sasa na yeye unajua kabisa alikuwa ndo anachipukia na ni miongoni mwa wasanii ambao mpaka sasa hivi hawana tuzo yoyote Mr Blue bwana. Licha ya kuimba kote mziki, lakini mpaka sasa hivi ana tuzo yote, na naweza nikasema ni miongoni mwa wasanii pia ambao wanaongoza kwa collaboration nyingi sana na underground kuliko msanii yeyote. Huwezi kumwacha Mr Blue bwana, hilo linajulikana na lipo wazi kiukweli kabisa. Mr Blue ana nafasi yake kabisa. So yes, CEO wa lebo ya King Music Ali Kiba amesimulia mwanzo mwisho namna alivyopambana kuingia kwenye muziki, na miongoni mwa wasanii ambao alimvutia kwenye muziki ni pamoja na Feruzi, AY, Mr Blue, Abby Skills pamoja na Prince DULLY SYKES, na amesema kwamba kipaji chake kilikuwa kikubwa sana na alikuwa anaimba bila kuandika, anapiga freestyle tu, na ndio alivyorekodi wimbo wa Malia. So, kama unavyojua ni ngoma fulani ambayo mule ndani Mr Blue mule Malia ile Malia mule ndani iko Mr Blue, iko Ali, iko Abby Skills. Ni ngoma fulani kubwa sana ambayo kama hujakuwa hujaitazama basi ingia katika mtandao wa kijamii ya YouTube pale uweze kuiangalia ili ujue ni kitu gani ambacho kimetokea. So shukrani sana kwa time yako ambayo umenipa kuanzia pale tulipoanza. Ijumaa imekuwa ni nzuri sana, ngoma zilikuwa ni nyingi sana, umeenjoy.